Shabani King TV.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Shabani King TV? Hii hapa ni Shabani King TV. So kwa siku ya leo ambaye yupo kwenye kipindi chetu hapa ni Wadunge, na nimekuja na mabraza hapa wawili ambao tuko nao hapa kwenye interview yetu kwa siku ya leo. Tunataka tudadisi na tudadisi kuhusu sanaa ya USA hususan sana kwenye mziki wetu hapa Marekani ambao like wasanii wetu wanatufanyizia. So usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili wa kwanza kupata update zetu. Na kabla kwanza hatujaanza, inabidi kwanza kila kijana hapa ajitambulishe kwanza kwa majina. Ya nitaanza na upande huu hapa brother, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Victor, ni mtangazaji ya Victor.
Victor. Yeah.
Ni mtangazaji kutoka Shabani King TV hapa.
Okay, tunaenda na upande huu hapa.
Yeah, kwa majina naitwa Mr. Vibe. Yeah.
Ya, kama gisi ulivyosikia majina yao ndo kama gisi wanavyoitwa hayo, na yani kwa siku ya leo nimekuja nao hapa ama nimewasogeza hapa kwa sababu ya kupiga nao mastori na tuweze kujua kuhusu mziki wetu hapa USA ama sanaa yetu ya mziki gisi inavyoenda kwa sasa hivi. Nafikiria nyinyi wote mnafuatilia sana sanaa ya hapa USA ya mziki.
Yeah. Tunafuatilia sana tu.
Huwa tunafuatilia baadhi ya nyimbo zao. Siwezi kusema kwamba nafuatilia zaidi sana vyote, lakini nafuatilia baadhi ya nyimbo zao.
Yeah. Yeah. Pia na wewe unafuatilia miziki zao zote?
Yeah, nafuatilia kabisa ya.
Okay, sawa. Basi kwa sababu mnazidi kufuatilia sanaa ya hapa USA ya baadhi ya miziki ambazo zinafanyika, so tunataka kwanza tuanze kwanza kudadisi kwanza kuhusu IP ambayo Nanare siku hizi mbili ametoka kuiposti, na fikiria ni IP ya msanii mkubwa kama gisi anavyojiita ni msanii mkubwa USA. Je, amkubaliani na hilo kwamba yeye ndo msanii mkubwa hapa USA?
Kikawaida kila mtu anapofanya kitu chake lazima kwanza ajikubali, kwa maana usipojikubali hivyo wenzako hawatokukubali, lakini ukianza kwa kujikubali wewe mwenyewe, ina maana hata wengine utawafanya wakukubali.
Yeah. Hiyo hapo ni big point kabisa. Kwa sababu gani? Kwanza usipojikubali ndio wengine hawawezi kukukubali.
Ndio, ndio.
Ya, hata kama ufanye kitu kibovu, lakini unavyojikubali wewe hata wakutusi aje, lakini inakuwa inaonekana kwamba sema ni very good. Wewe hata unitusi aje na wakati sijali na matusi yako na ninajiamini mimi mwenyewe siwezi nikajali na matusi yako. Ya, vipi na wewe kwa kukubaliana na hilo ambalo Nanare anasema kwamba sema yeye ndo msanii mkubwa hapa USA?
La ya kama unavyoona yeye mwenyewe vile anajiona tu ni msanii mkubwa. Ya.
Yeah.
Ni sawa.
Na vipi kwenye IP yake kwa sasa hivi umesikiliza ngoma ngapi na ngoma ngapi ambazo umezipenda?
Oh, mimi nilipenda ngoma kama ni mbili hivi ya. Ile yake ya Hadisi na Ebondo, ile Mokache Ebondo. Ya, ndio nilikubali sana ngoma.
Sasa okay, kwenye IP kama kuna nyimbo karibia kama ngapi hivi ama sijaweza kuzihesabu. Sawa, umependa mbili, ndio kwenye vyote huwezi ukapenda vyote. Lazima upende baadhi ya vimoja vitu, sawa. Hizo nyimbo zimekufundisha kitu gani kwanza kwenye ile IP? Ama yani umejifunza kitu gani ndani ya zile nyimbo zake?
Ah, ile kama Ebondo inawafundisha vijana wengi tu wale wanaojikuta brandi, kisa umeweza kupata hela siku hizi huku Marekani, unajiweka brandi, yani kila mtu shanza dharau mpaka wazazi wako hata wanadharau dharau.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, yafe ile ya hadisi.
Yani hadisi ya uhusiano, mapenzi tu mahusiano.
Yeah. Kwa sababu uko kwenye mahusiano ndio maana umeikubali hiyo nyimbo ama vipi?
Yeah.
Ndugu wetu yuko kwenye penzi zito na ndio maana ametokea kupenda ngoma ngoma ya nani ya Nanare inaitwa Hadisi.
Tena limenoga kinoma.
Ya poa. Pia tungetamani kufahamu kuna ngoma ambayo amefanya na msanii ambaye anaitwa Bin Justin. Ile inaitwa Abe Chatata. Sijui umeipokeaje wewe kama wewe shabiki?
Ah, ile pale ni comedy.
Ile ni comedy.
Yeah.
Kwa nini uite comedy kipindi ni ya msanii ambaye
Ah, wanavyoimba tu wenyewe tu unakuta Bi Justin anaenda kinyume na beat. Yaani wako imba tofauti tofauti sana afu kwa bishana sana. Ah, mimi ngoma kama na
wewe unahisi ni kitu gani ambacho kiliwafanya wao waimbe vile?
ah, sijui kufuatana familia zao kama washina washina hivyo tu.
Kwa ulipendezwa ama unge
Ah, mi sipendi kifupi.
au ipendi ile nyimbo?
Sipendi.
Vipi wakikwambia kwamba sema kwa sasa hivi wanatamani waishushe ile ngoma kwenye nani, kwenye IP?
Ah, yani mimi waiache waitoe yote ni sawa. Kwa sababu sifuatilii.
Yote ni sawa. Yeah.
Mimi sipendi.
Sawa, kama sasa ni ngoma ambayo alifanya na msanii mkubwa ambaye anaitwa Bin Justin, na unafikiria Bin Justin siku hizi kwenye hiyo miezi ambayo tumeacha hapo nyuma Kama ni mwaka hivi kama sijakosea, ametoka kuachia ngoma mpya na aliachia ngoma na Nyagoman, na ile ngoma ndio ilifanya vyema sana na aliimba vizuri sana kwa sababu kila mtu ameikubali ile ngoma yake. Na pia watu wengi walikuwa wana matarajio kuwa kuna kwamba ngoma ambayo ataweza akafanya yeye na Nanare, kwa sababu Nanare anajiita yeye ni msanii mkubwa.
Yeah.
Yeah. So anapokuwa anafanya ngoma kama ile ya yeye na nani na Nyago imefanya vyema sana na imekula viewers nyingi sana. Pia tulikuwa tarajia kuwa kufanya kazi na msanii mkubwa kama Nanare, ilikuwa nayo tulikuwa tuna appreciate, nayo tulikuwa tunaipatisha kwamba 100% kwa itakuwa ngoma kubwa. Sasa wewe mategemeo yako yalikuwa aje ama yalikuwa aje kwenye ile IP
Yeah, cha kwanza Bin Justin so msanii mkubwa ila ana timu kubwa.
ambayo inamsupport?
Yeah, ana timu kubwa afu Bin Justin bila collab hatoboi. Uhakika. Hata na Nari pia. Wote ni hivyo hivyo bila collab hatoboi.
Okay, tuishie kwanza hapo. Wewe hivi ulianza kumfahamu Bin Just kupitia ngoma gani? Ya kwake Benemboka?
Ile Benemboka. Yeah.
Yaani bila Benemboka ungemfahamu kwamba kuna msanii ambaye anaitwa Bin Just?
Hapana. Hapana.
Kila mtu na maoni yake, lakini kila mtu na maoni yake. Vipi na wewe ulianza kumfahamu Bin Just kipindi gani?
Nafikiri kwenye ile nyimbo ya sijui alikuwa anaimba na nani yule ambaye anasema wololo hiyo ni sasofolo, hiyo nyimbo ya hivyo.
Ni msanii,
Kama inaitwa Wololo.
hii ni nyimbo gani? Bololo?
Kwa nyimbo yake ya zamani kidogo hivi yeah.
Bolo ya zamani? Yaani wewe ulianza kumfahamu zamani sana, kitambo.
Yeah, nilikuwa namsikia na nikamuona.
Ulikuwa unamsikia lakini oh, haujawahi kumuona?
Sikuwahi kumuona live, nilimuonaga kwenye video na maanisha.
Yeah.
Yeah.
Ah, sawa. Okay. Sasa ulipokeaje ngoma yeye na Nyagomani? Ulipokeaje kwanza wewe kama wewe? Ile ndo ngoma ambayo ilimfanya yeye afahamike zaidi au vipi?
Ndugu yangu niseme tu kweli, mimi upande wa nyimbo hizi za aswa za kisanii sanii sikuwa kinajueka sana yako.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo siwezi nika comment chochote kizuri ama kibaya, kwa sababu nikisema ni comment nitakuwa sana nadanganya. Yeah.
Oh, yaani wewe ni mtu ambaye unafuatilia gospel?
Yeah, zaidi sana.
Hivi okay. Sawa. Tutajie wasanii watano wa gospel ambao wanafanya vyema, watano tu. Yeah.
Hapo kwanza namba moja ni Rose Muhando.
Nani?
Rose Muhando.
Rose Mwa, yule mwanamke.
Muhando. Ya yule mwanamama yule.
Okay.
Namkubali sana.
Tuseme kwenye sanaa yetu sisi wa Afrika ambao tunatoka kule kambini kuja hapa. Yaani ambao wako hapa USA.
Ambao hapa hapa US.
Yeah, hatujasema dunia nzima. Tunasema ambao wako hapa. Yeah.
Alisema mwimbaji wa gospel hapana wako
Ah, okay. Ndio hivi sasa ndio maana nitamani sasa nikufafanulie ili unieleze.
hapa naweza nikamweka Laina Kasukulu, akisha pia niweke madada mwingine nani?
Yeah.
Sijuagi zaidi sana majina ya wasanii, lakini nyimbo zao nazisikia.
Lakini nyimbo zao unazidi unafuata. Okay, hivi una nyimbo gani ambayo imekaa sana kichwani mwako ya gospel? Tuimbie hapo kidogo.
Nyimbo ambayo imekaa sana kwenye gospel si ni ya dunia nzima.
Nani ya nani? Yeah. Ah, hapana, kwenye yani ya sisi yani tuseme si unajua Kibembe?
Yeah.
Yoyote ile kama ni ya Kibembe, kama ni ya Kiswahili, lakini kwa ya sisi wa Afrika ambao tuna yeah.
Yeah, ombe.
Yeah.
Ombe.
Ombe takio timba. Oh, hiyo ni iti wa.
Kwa hiyo sasa ndio naipenda.
Okay, basi tungetamani utuimbie nayo kidogo ili tuweze kuisikia. Maana sisi wenyewe hapa tunasikia Babi Just, baba Nanare, kwa tungetamani utuimbie nayo kidogo tu kama sekonde fulani hivi tuweze kuisikia.
Jaribu.
Yeah, jaribu.
Wanaimba ombe tikyo chimbwa taikyo chimba ake alakio achele Yesu tikyo chimba
Kiochimba akela kio achele. We, hata pata kanisa mdogo wangu.
ake alakio achele bilabetani na byambeke chichemte menge menge na soso chabele mote.
Ya taratibu taratibu tu. Sio mbaya.
Okay, hiyo gospel ulipokeaje kwanza ulivyosikia?
Nieleze nilisisimka, yani ili wanasema
Yeah, tuendelee.
wanasema
Yeah.
Hizo kwaya hizo.
ilinigusa sana.
Unasikia kijana huo upande huko anasema sema yeye na kwa hapana.
Ilinigusa.
Una lipi la kumshauria?
Siwezi kumforce kuingia kwenye kwaya, ila naweza nikasema tu ajue kenye alikuwa anazungumza. Aelewe zaidi upande gani ambao hayupo.
Kwa unaweza ukamshauriaje kwa upande gani wewe kama?
Unajua ni vizuri kumwambia mtu na akakusikia, lakini naweza nikamwambia, lakini kusikia ama kuenda kuyafanya ninavyotaka mimi,
Yeah. Kuelewa yani, yeah, anaweza kukusikia lakini ukuelewa ndio vigumu.
yeye ndo ataamua.
Yeah.
Kwa hiyo ningependa kwanza umshaurie kwanza, yani nakupashia tu dakika moja ya kumshauria ili maana unaona jinsi anaishi ni kisanii. Sasa atoke kwenye usanii au kwenye ngambo za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ningetamani kwanza umshaurie maana anasikiliza sikiliza mananare sijui na
Mananare.
Ningependa ajue tu kama kwenye hii dunia wote ni wapitaji.
yeah. Ndio.
Kwenye hii dunia sisi ni wasafiri, hapa si kwetu.
Ndio.
Na ningependa tu amkumbuke Mungu wake kama anapumua ni neema.
Yeah. Yeah.
Unajua sio kuna watu ambao walikufa siku hizi ambao walikuwa hawana dhambi kabisa, wenda walikuwa na dhambi kumzidi, wenda alikuwa anawazidi, lakini walifikia tamati. Unaelewa?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ningependa sana mshukuru Mungu na haswa kwenye, naweza nikasema haswa hapa Marekani, maisha ya mtu yako hatarini sana kwa vitu vingi sana.
Yeah. Ndio.
Unaweza ukatembea kwenye gari muda huu hapo ukasikia mtu alikuwa mzima amekuwa mzima amepata ajali, amevunjika mguu, enda amekuwa kilema muda huo.
Amekufa. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kumwomba Mungu huko.
Okay.
Kumuomba Mungu ni kawaida kwa kila mtu.
So amekubali.
Okay, sawa. Swali inakuja kwake. Okay, swali inakuja.
Yeah.
Hivi Juma, unaendaga kanisani?
Kanisani.
Yeah.
Mimi nazoea kuingia kanisani. Yaani tuseme nikiona kanisa fulani naingia live ndio naingiaga.
Okay, kwanza hivi kanisa ikishaingia live ndo unaingia?
So mpaka nenda.
Kwa nini uingie live na kipindi wenzako wanaenda sali kanisa?
Yeah, na mimi siwezi kaenda kanisani kwa sasa. Yaani ukuta kanisani unafika kule unaanza kupelekesha eti hapo unavaa vibaya, natakiwa upandishe suruali hivi. Hiyo hapo hatutaki.
Sasa wewe unakataaje? Wewe unakataaje?
Sasa mimi nazoea kuvaa. Sasa tunaenda kusikiliza neno la Mungu ila tunaenda kujionyesha mavazi, unaona.
Ila atakao ujue kwamba sehemu ambayo unaenda kuingia ni sehemu ipi,
Kama na hivyo.
Ni sehemu ipi?
unaenda kuzungumza na nani.
Subiri kwanza. Hiyo sehemu sisi tunaenda kusikiza tu neno la Mungu, hatufuati wengine nini nao nini, hapana.
Yeah. Yaani
Vaa vyovyote unavyotaka.
Okay, sawa, turudi kwenye pointi yetu.
yeah.
Okay. Sawa. Nafikiria hata bila hivyo, hata kama wewe ni mwana gospel, ni mtu ambaye unafuatilia sana nyimbo za gospel, lakini pia hata nyimbo zetu hizi za kidunia, nafikiria unakuwa unazisikia hata mitaani, hata marafiki zako ambao uko nao wanazipiga kwenye magari nini, vitu kama na hivyo. Hivi kuna ngoma gani ya msanii ambaye ni wa upande wetu wa nani? Kwa sababu niko fani kisha kwambia wasanii utasema hata Diamond utakuja kumuingiza. Sasa sisi hatutamani kwenda kwa kina Diamond, ni wa kama hawa like wa Bijasti, wa nani, yani wasanii wetu wa sisi wa Afrika. Yeah. Kwa ningetamani nifahamu ngoma moja tu ambayo ya wasanii hao wa kidunia ambao ushawahi kuisikia na ambao ukasema kwamba sema da, huyu jamaa anavijua sana.
Kuna ngoma moja ambayo niliwahi kuisikia na ni wawili.
Na ni msanii gani huyo ambaye mwenye ngoma? Yeah.
Huwa mimi nakwaka napenda sana kusikia nyimbo za Follow kwa maana nyimbo zake hazikuwa rahisi.
Follow Bugatti?
Yeah, Follow Bugatti.
Yeah.
Na kuna ile ingine ya Nyagomeni alokashirikishwa na sijui na kundi lingine ilipi ile ambayo anaimba walubamba michwe, balubamba michwe, ibwe dada sake cheni, ile ndio gani?
Yeah. Ndio. Kwa kwanza zile nyimbo za kipindi kile hadi sasa hivi ndo bado unazo kichwani.
Yeah. Yeah. Ndio zenye ziko kwenye kichwa kwa sasa.
Oh my God.
Sasa hivi eti nianze kukutajia nyimbo za mpya zenye zimetoka sasa hivi, kwa kweli nitakuwa nadanganya.
Yeah. Hey, Mungu wangu. Sasa hapa sisi tuko hapa kwa sababu ya kuchambua sanaa yetu. Sasa upande huu ni wa gospel. Sisi wenyewe na mambo ya gospel ndo hapana.
Hapana.
Sasa sisi
Mzungumze mada nyingine kija ndio tutachangia tena.
sasa mada ambayo iko mezani kwa sasa hivi kwa muda huu ambao tuko nao ni mada kwanza ya wasanii wetu. Sawa? Licha ya kugospel, gospel nao ni wanafanya music. Sasa sisi kugospel hatugusi sana.
Na tuvijui.
Okay, hivi unamfahamu mwana gospel ambaye anaitwa Jonathan Abednego? Jonathan Abednego anapatikana Kansas City.
Hapana, simfahamu.
Oh, aliimba nyimbo moja na nani? Na Fisto, ndio, na Fisto Achumbo. Iliimbwa kwamba nyimbo gani ile? Sema vitu vingi sana kichwani. Sawa. Okay, pia wana gospel wako wengi sana.
Ni wewe
Tukishazungumzia kuhusu like wana gospel, kuna mwanadada ambaye anaitwa Abigail. Unamfahamu? Unasikiaga ngoma zake?
Abigail.
Yeah.
Ya, najua ila fafanua vizuri kwa maana Maabigaili ni wengi.
Yeah, Abigail. Oh. Sasa hapa mpaka niangalie kwanza kwenye Insta kwa sababu mimi huaga na chat naye sana kwenye Insta. Maana ni mwana gospel na sisi ni watu ambao tunapenda kusapoti kila kitu. So popote pale tunaishi, Abigail Asukulu. Wewe unamsikia?
Tumuone yupi?
Huyu hapa.
Ipo sababu ya ushindi wangu, mwangaza upo.
Kazi kusikia.
Hawajawahi kuisikia?
Yeah. Sijawahi kusikia hiyo.
Sasa wao unazidi ku
Ndio mwana gospel. Anashinda kusupport watu wake.
Pamoja na kwamba nasikiaga gospel, kuna ile nyimbo ambazo zinagusaga sana mwili ama zinamgusaga mtumishi.
Yeah. Yeah. Ama zikisha iti ndo unasikiliza wewe.
Ndio anasikia.
Okay.
Unajua mimi sisikiaki nyimbo ambayo imehit, nasikiaga nyimbo ambayo imenigusa ndo naipenda.
Yeah.
Ah, hapo ni uongo.
Okay, sawa. Pia kuna mwana gospel ambaye anaitwa Gode, kama ule ambaye ameimba hivi ni kweli ama naota kwenye ndoto vijana kwa heri.
Ya, hata nimeshasikia kasa nipendaga hiyo
Suna
Hiyo nyimbo naweza kuwa nimeshasikia, lakini
ngoma sana.
ko haujui mwenyewe.
msanii wake simjui.
Mungu wake. Mama mwenye nyumba amefika. Ushasikia lakini.
Yeah. Nyimbo nyingi nazisikiaga lakini
Sasa hivi okay, sawa, nakuuliza swali. Unakuwaga na simu?
ninayo.
Una Instagram?
Instagram ninayo ila sio lakini natizama sana.
Una TikTok?
Yeah.
YouTube?
Ninayo.
Hivi vitu gani ambavyo like ukishaenda TikTok, Instagram ama YouTube unakuwa unapenda sana kutizama? Kwa maana kwa sasa hivi hivyo vitu vimewekwa kwa sababu ya kufuatilia sana jamii yetu ambayo inatuzunguka. Kama sehemu fulani kumepatwa msiba, unapata taarifa kupitia Instagram ama kupitia TikTok, wameposti. Sasa wewe hizo taarifa uwaga unaambiwa na wanani? Wakina Ombless ama vipi?
Taarifa za ku TikTok na vingine yote sivifuatiliaji.
Yeah. Oh, Mungu wangu. Sasa huyu kijana sasa
Yaani mpaka mimi nimjulishe ndo anajua.
Yaani
Muda mwingi kuwa na Biblia, nini na nini, pigo za kizee vile. Yeah.
bwana, hii hapa inakuwa ni ngumu kidogo kuimeza kwa sababu kijana kama wewe, hata kama wewe ndio ufuatilii sana zetu sisi za nani wa nyimbo za kidunia, unafuatilia nyimbo za gospel sana sana, ya inabidi ujitahidi kutumia sana Instagram, TikTok, kwa sababu huko ndo kama kitu akikupushiwa kwenye YouTube, kama kitu akikwenda kwenye YouTube sana ama ikwenda viral, lazima TikTok kitaenda viral ama kwa Instagram kitaenda viral na utakuwa tayari ukisikia. Sasa nashindwa kuelewa kwamba seme hata huyu ambaye nimekuimbia hapa umeshindwa kumfahamu.
yeah, kwa sababu najua kuna kwa sisi wa moja tu wanakuwa na wasanii ambao sisi tunawaamini kwamba kwa huyu naweza nikapata
Mungu wangu. Yeah. Kwa hiyo Fisto Chumba akishatoa tu nyimbo ndo unasikiliza.
sio zote.
Sio zote.
Yeye naye pia nilijua hiyo nyimbo yake moja nilisikiaga TikTok.
Mungu wangu. Kwa hiyo tukaikariri mpaka.
Nilikariri nikaipenda nikaitafuta nikaipata.
Unaona gisi, okay, so unaona gisi kitu gisi kinajipushi. Yaani ulikiona, ulisikia kwenye TikTok, ukaona hii ni nyimbo nzuri, ukapita mpaka YouTube ukaenda kuitafuta.
Yeah. Alikubali.
So unaona? Kwa hiyo ukishakuwa unatumia sana TikTok inakuwa ni vizuri sana. Okay, pia turudi huku.
Yeah.
Sawa, nafikiria like hapa kuna wasanii always karibia wa tena nikasema watano. Hapa kulitoa msanii, tuseme kwanza kwa upande tuchange wote na wakule kambili.
Yeah.
Poa. Hapa kuna Nyagoman aliachia ngoma, pia Bobo ameachia ngoma, Moda ameachia ngoma ya yeye na Nyago, inaitwa Bandeko, kama ndo Bandeko. Kuna ngoma ambayo like inaitwa ya Fighter,
Ya Fighter ile single Vibration.
ya ile single. Ya pia kuna hii IP ya nani ya Nanare. Tuseme kwanza hizo tano ambazo kwanza tumezitaja hapa. Hivi kuna msanii gani ambaye zaidi sana unamfuatilia kati ya watano ambao nilikutajia hapa?
Ah, hata mimi nafuatilia Fighter.
Fighter ndo unamfuatilia sana.
Yeah.
Kwa nini umfuatilie sana Fighter?
Ah, nakubali ngoma zake. Ana ngoma za kijanja.
Anakufurahisha ama vipi? Za kijanja.
Yeah.
Yaani tuseme kwa wote ambao nilikuwatajia hapa, wakina Nyago, wakina Emoda, kwa yeye ndo amefanya tu vyema sana kwa upande wako.
Mi ndo namkubali cha kwanza. Namkubali Fighter afu tena na Nyago akina Bobo, yeah. Ah, Moda. Yeah.
Sawa, okay, tuzungumzie kwanza kuhusu ile ngoma ya nani ya Emoda na Nyagoman, ile nyimbo ambayo inaitwa Bandeko. Nafikiria mle mlitolewa sana matusi sana, matusi yalikuwa ni mengi sana kwenye ile ngoma. Vipi, ulipokeaje kwanza ile ngoma yeye na Nyagoman?
Ah, ile ngoma sijaisikia kivile, japo nilisikia tu kionjo tu kidogo. Sijaisikia kivile.
Emoda, kuna watu ambao hawakufuatilii.
Ah, mimi Moda namkubali, rapa namba moja namkubali sana.
Yeah, sasa iweje sasa?
Lakini Ile ngoma tu tusema tu sijaifuatilia sana sana.
Wengine hao. Hata kama waendi kanisani wengine hao.
Yeah.
Sasa kwa nini yeah,
Emoda.
Emoda amepoa.
unamsikilizaga?
Yeah.
Okay, hivi ulisikiliza hii ngoma ya yeye na Nyagomani?
Na Nyagomani.
Yeah.
Nilisikia lakini kwa ufupi zaidi.
Kwa gisi kwanza
Malizia yote.
ulivyosikia hicho kionjo, ama najua ulisikia tu clip ndogo. Ulisikiaje kwanza ama imekuingiaje kwanza wewe ambaye ni mwana gospel, ambaye unafuatilia sana mambo ya gospel? Sasa ilikuingiaje kwanza wewe masikioni?
Akisema kweli kwenye iliniingia mimi.
Yeah.
Nilifanya kuisikia nikapitisha.
Yeah. Kwa ulipokeaje kwanza masikioni mwako? Maana kitu mtu akishasikia lazima hapo ameimba sawa.
Unajua wanasema ukimkataa shetani mkate na mambo yake yote. Ndio kitu ambacho nakifanyaga mimi.
Na Emoda akitoa ngoma, akitoa collab, yani hawezi ka trend kama anazopiga na Fighter.
Yani kwa hiyo unataka maanisha kuwa ya ngoma yeye na Emoda na Nyagomani haikuiti?
Hapana. Hapana.
Hapana.
Yeah.
Okay. Wewe kama wewe ile ngoma ulisikiaje kwanza, mapokezi yako wewe kwa upande wako? Ulifikiria kwamba wataimba kama vile Kiswahili ulivyosikia?
Hapana, sikutegemea kama ataimba hivyo.
Wewe umeyapokeaje kwanza yale maneno yako?
Mimi sijaipenda tu. Yeah, hivyo.
Hivi ulisikiliza ngoma yote mwanzo mwisho kabisa?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Kwa nini?
Muziki sikupokea tu vizuri.
Yaani kama kitu hujakipokea vizuri, yani huwezi ukakisikiliza mwanzo mwisho.
Yeah, mimi nilianza kusikia tu verse ya kwanza ya pili, nikaona ngoma ina vibe nikaitoa.
Kwa hiyo yani unataka sema kwamba sema ile sio ngoma kitu kwenye hizi ngoma zote ambazo nilikutajia, ama kwa hao wote wasanii ambao nilikutajia hapo watano.
Ile pale amekosa, ile pale sio ngoma.
Ile sio ngoma.
Yeah.
Lakini mule kulifanyika ma location makubwa makubwa.
Malocation sio shida, ila shida umeimba nini? Angalia cha kuimba. Location sio shida, lakini angalia kwanza cha kuimba kwanza ngoma yenyewe.
Yeah. Oh, vizuri sana. Ila pia kuna msanii ambaye anaitwa Nyagomeni. Nyagomeni kwa sasa hivi ameweka tattoo. Nafikiria huyu hatuwezi tukamuuliza kuhusiana ya Nyagomeni kwa maana sijui kama anafuatilia Nyagomeni.
Yeah.
Ya Nyagomeni niliona.
Yeah. Sasa jamaa. Okay, uliona kupitia
Naona tattoo ya Nyagomeni niliona for real.
wewe ulipokeaje kwanza wewe kama msikilizaji ama kama mpitaji kama mpitaji wa nyimbo za kidunia? Uliona aje kwanza?
Mimi naona ni kama amepiga hatua kwenye njia yake. Sinaelewa tena, yeye ni msanii, amepata pesa kupitia mashabiki zake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo aliamua kufanya kitu ambacho kinafurahisha mashabiki zake.
Kwa wewe uliona kwa ni sawa yeye kuweka tattoo?
Siwezi nikasema ni sawa ama sio sawa, ila kwa upande wangu mimi siwezi nikaweka. Ila kama yeye ameweka.
Hapana, sio kwa upande wako, tuseme kwa upande wako. Ila sisi tunasema kwa sababu ule ni msanii na ni msanii ambaye anafuatiliwa sana kwenye ngambo zetu sisi za Wabembe. Sawa? Na ni mtu ambaye anaenda tambulisha sana muziki wetu sisi wa Bembe to the World, kama sijakosea, international.
Ni msanii mkubwa kibembe kweli ya.
So international. Tukisema international yani ni dunia nzima. Ili
Kwa kibembe hivyo, kwa kibembe hivyo. Yeah.
tuseme East Africa, sawa? Ya yeye ndo anaenda kutambulisha muziki wetu wa Bembe to the World. Sasa wewe kama wewe, ikiwa yeye kama vile ni mtu ambaye anaenda kuitambulisha taifa letu mbeleni na ameweka vitu kama vile matatu nini, vipi unalipi la kumwambia ama unalipi la kuzungumza juu ya zile tatu?
Ndio. Ajue zile tattoo kuzungumza.
Yeah, kwa sababu sisi ni Wabembe na sijui kama wewe hivi, sijui kama mzazi wako anaweza kukubali wewe uweke tatu. Kwa upande wetu sisi Wabembe ile sio kawaida.
Kuna mazingira ambayo ameshatengeneza, inawezekana pia wazazi wake wamekubaliana na ile hali na mpaka ameamua kuimba, ina maana wazazi wake wanajua kazi anayofanya.
Yeah.
Na mpaka kama ameamua kuweka tattoo, ina maana nafikiri wanajuana wazazi wao. Kwenda aliona kwa wazazi wake itakuwa kesi sana, ndio maana amefanya vile.
No. Kwa hiyo unaweza ukashauria watu waje ambao wanamjaji vibaya kwa sababu wengi wana komenti zao.
Pia inawezekana niwaambia kwamba wajue kwanza yule jamaa ni msanii.
Yeah.
Kama yule jamaa ni msanii anafanya kitu sio kwa kenye anataka yeye, anafanya kitu ambacho anataka mashabiki zake.
Yeah.
Sababu nishasikia anajiita Nyagomeni mbuzi, akaamua kuchora mbuzi.
Yeah.
Mbuzi la kibembe.
Hakuna ubaya.
Okay, sawa, turudi pia kwa jamaa.
Yeah.
Sawa, wewe mapokezi yako ya ile tattoo yalikuwaje kama wewe shabiki wa mziki wetu hapa wa kidunia?
Yeah, tattoo ni nzuri, nimezipenda, nimezikubali. Yeah.
Umezikubali?
Yes.
Ni nzuri?
Ni nzuri.
Una lipi la kuwashauria wale ambao wanaomponda, kwa sababu wengi wamemponda ya kwamba sema aweza akaweka tattoo hivi na hivi nini na nini. Kwa wewe
Ule pale msanii lazima kuongelewa vibaya na vizuri, hata ni kawaida kwake.
Kwa hiyo ni kawaida.
Ya, ni kawaida. Kwanza kuweka tattoo kwanza ni kawaida yenyewe.
Unaona
Sema tu Wabembe sometime tunakuwa na ushamba fulani hivi.
ni kawaida.
Ya, vitu kama na hivyo.
Ulimbukeni.
Ya, vitu kama na hivyo. Yaani mtu asifanye kitu kidogo, ni mbaya nini na nini hivyo.
Yeah. Da.
Sio shamba.
So shamba.
Unajua
Unaona shida huyu hapo ni kondi, so yani vitu kama hivyo.
mara nyingi watu wanapokuzungumzia vibaya, unajua unapovuka mpaka lazima watu walalamike, kwa maana umeshavuka tayari.
Yeah. Yeah. Ndiyo.
Kulingana na tamaduni zetu za Kiafrika sisi, kuchora tattoo mtoto wa kiume ama mtu yoyote, mtoto wetu wa Kibembe inakuwa sio vizuri.
Yeah. Yeah. Ashike abo abolokela.
Yeah.
Hapana.
Ni alama ambayo si nzuri.
Yeah.
Au lulunga tana.
Abolulunga.
Ya, hilo
Yeah, sawa sawa. Basi nami nisiwe mwongeaji sana. Hii hapa ni Shabani King TV na nafikiria mlisikia maoni ya majamaa hapa kupitia gospel pamoja na nyimbo zetu si za kidunia. Tutaziita hivyo. Ila pia kama una la mwisho la kuzungumza mbele ya Shabani King TV, ningetamani uzungumze mic hiyo hapo nakupatia. Kama una lolote lile la kumshauria kijana ama la kushauria vijana, ningetamani uzungumze, ama una lolote lile ambalo ulikuwa tamani mimi nikuulize bali sikufikia huko, kwa maana kila mtu ana ya kwake ambaye asubiri kwanza yeye aanze kwanza, alafu wewe ndo unapatisha.
Ya, mimi na neno moja kwachi kwa jamaa fulani hapa.
Yeah, tukitamani tupate neno la mwisho kutoka kwako brother.
neno la mwisho kutoka kwangu.
Yeah.
Kwa kweli mimi sina maneno mengi, ningehamasisha tu vijana wamkumbuke Mungu kwa kipindi hichi.
Yeah.
Wamkumbuke Mungu na tuwe tayari kumtumikia Bwana kwa maana ndo yupo njiani anakuja.
Yeah.
Tukiendelea na hii hali tutakuja kujikuta siku moja ndo huyo hapo ameshakuwa mawinguni.
Okay, swali yangu ya mwisho. Swali yangu kwako. Swali, hivi atarudi lini? Atafika pa tarehe ngapi ili tuweze kujua, tuweze kumtafuta?
Atarudi lini ndio swali.
Wanakuambia haijulikani saa wala dakika na wala siku ambayo atakayokuja.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah, ila hatujapingana na wewe mtumishi, kwa sababu sisi wote tunaishi hapa ni kwa neema ya Mungu.
ndio.
Najua hivyo na
Hiyo hapo kumtumikia Mungu sio mbaya, ila shida sana ni matendo yako kondi, kondi kama kondi. Ah, mnaogopeka sana. Yaani
unamuogopa. Okay, sawa. Neno la mwisho la kumshauria yeye Kondi.
naogopa sana. Kondi, yani neno moja kwake tu, yani washauriana kondi kwa kondi, waache tu malaya. So yeah.
Wachu malaya? Yaani yeye ni Kondi?
Yaani unakuta yeye wenyewe wanachezea wanawake kwenye kanisani zao hapo, wanachezea chezea wanawake, afu unakuta tena wanawaacha na wao wengine.
Yeah.
Sasa nategemea sina sisi wauni tuje tuoe.
Yeah.
Hapo hapana.
Naweza kujibu hapo.
Yeah, njibu kwa sababu yeah.
Unajua kanisani sio wote wanaoenda pale wameokoka. Kila mtu anaenda kufuata Mungu, kutumikia Mungu wake.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema kuna watu aina tofauti pale kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo mmoja anapofanya makosa msihukumu watu wote.
Hapa hiyo ni tabia yenu.
Sikia iko hivi.
Inaonekana kwa sababu nyinyi wenyewe mnahukumu hivyo hivyo.
Yeah? Asikia, unajua
Yeah.
kwanza kwenye kazi ya Mungu, yani utumishi, kuna changamoto nyingi afu kuna majaribu mengi sana ambayo mwili unaweza ukashindwa kujicontrol mara moja moja.
Yeah. Ndio.
Lakini kumbuka yeye ni mtumishi. Kumbuka yeye ni mtumishi. Yaani vitu kama hivi unamuomba Mungu kila siku lazima vitu ya.
Ndio. Ngoja nikuulize. Mimi mtumishi sina mwili.
Au na mwili lakini
Ako na mwili wa mishtuko baba.
vitu anavyojiwekea kwetu ndio maana
Ndio nakuuliza sasa, hawajawahi kujiuliza kwa nini mapasta wameoa?
pastor kwa ni kawaida kwa kila
Kwa sababu wana mwili pia na hisia nazo zinapandaga pia.
napataga pia sio.
Unasikia ambako amefikia.
Ya, nasikia.
Sawa, hii hapa ni Shabani King TV. Cha kushauria tu usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili kwanza kupata update zetu, maana hii hapa ni mwanzo na inabidi usubscribe ili uwe unapata update zetu kila tukipandisha vipindi vyetu kama hivi. Hii hapa ni mwanzo, kama tumekosea bana mtatusamea, na kama tumepatia basi tumesubiri komenti zenu hapo. Unajua sisi binadamu hatujakamilika na hatujaumbwa kwa kusema kwamba sisi kila siku ndio tutakuwa tunaongea mazuri. So sisi binadamu tupogo hivyo siku zote. Kwa kama tumekosea basi mtatusamea, tunaomba radhi. Kwa sababu mlomo unaweza kuongea lakini kutimiza ni vigumu. Basi
Hapo ni kawaida.
nimeshukuru sana kwa muda. Okay.
Shabani King TV.